Karibu sasa mwanaspoti, tuelekee viwanjani kama kawaida. Wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Kocha wa timu ya Kenya Police FC Anthony Kimani amesema kuwa wachezaji wake wako tayari kwa mchuano wa raundi ya pili ya muondoano ya kuwania kombe la shirikisho la soka barani Afrika dhidi ya mabingwa watetezi Zamalek kesho katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Miamba wa Misri Zamalek hawakushiriki mechi za raundi ya kwanza za kuwania kombe hilo la shirikisho la soka barani Afrika. Kenya Police FC walijihakikishia nafasi katika mchuano huo muhimu wa raundi ya pili dhidi ya Zamalek kufuatia ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coffee SC ya Ethiopia katika raundi ya kwanza. Bao la Rashid Toha lilisaidia timu hiyo kufuzu kwa mechi hiyo ambayo ni muhimu sana katika historia ya klabu hicho. Kocha wa Kenya Police FC amesema kuwa wachezaji wako katika hali nzuri na tayari kuwakilisha timu hiyo.
A good 2 weeks to prepare for this particular match since we played our last match against Ethiopian Coffee. The mood in camp is really, really positive. Every player is raring to go, and I'm pretty sure any of these players that gets an opportunity to represent us tomorrow will put his best foot forward and will ensure that we get a good result at home.
Mchuano huo utakaochezwa katika uwanja wa taifa wa Nyayo utakuwa mgumu kwa Kenya Police FC huku wakikabiliana na timu yenye historia na tajriba katika mashindano ya bara Afrika.
Certainly, every team around the world has got its strengths and its weaknesses, and Zamalek is not an exception. So we are well aware of the team that we'll be playing against. We know the quality that they have. We know the history that they have in this particular tournament. However, we also know that they've got a few weak points, and that is exactly what we'll be looking to exploit tomorrow in order to give us an advantage.
Nahodha wa Kenya Police FC Musa Mohamed alisema wanategemea sana uwanja wa nyumbani kuandikisha matokeo bora.
We need them na ni vizuri pia wakitoka kutusupport, sababu sasa ni it's all about the country, it's not about Kenya Police. So wa show up na watu support sababu bila hao we cannot do it.
Miamba wa Misri Zamalek hawakushiriki mechi za raundi ya kwanza za kuwania kombe hilo la shirikisho la soka barani Afrika.